Mzee mmoja alishikwa na maradhi ya masikio ikawa hasikii vizuri. Yaani mwanzo ilikuwa anasikia vizuri, baadaye akapata maradhi ikawa hasikii vizuri. Basi akaenda hospitali akapimwa, akaambiwa wewe ili upone unatakikana ufanyiwe operation wa masikio. Mzee yule akafanyiwa operation, alipomaliza akapewa karatasi ya malipo hivi. Alivyoangalia akaona malipo ni makubwa sana. Basi mzee yule alilia sana. Basi dokta akamuuliza, kitu gani ambacho kinakufanya ulie? Au ni kwa sababu ya hayo malipo? Akasema hapana, silii kwa sababu ya ukubwa wa haya malipo, ila nalia Mwenyezi Mungu amenipa masikio haya kwa muda wa miaka 70, lakini sijawahi kulipia hata 50 yangu. Lakini leo nimeumwa kidogo tu na nimelipia mapesa na mapesa, na ni maradhi ambayo ni madogo. Hivyo fikiria wewe, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa neema nyingi kiasi gani. Macho, unakwenda safari zako mwenyewe kwa miguu yako, unatumia vitu kwa mikono yako mwenyewe, yani kila neema Allah Subhanahu wa Ta'ala amekugaia. Kwa nini humwabudu? Ili umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hizo neema ambazo amekugaia, lazima ufanye yale ambayo amekuamrisha na uache yale ambayo amekukataza, kwa sababu kuna siku hiyo neema itaondoka. Vile pia usisahau kwamba neema hizo ambazo Allah amekugaia atakuuliza nazo siku ya Kiyama.